Kwa miongo mingi mgahawa uitwao Salt Lick umekuwa kivutio kikubwa cha utalii nchini Kenya na ni hata kupokea tuzo kwa kuwa kwa miongo mingi migahawa iliyopigwa picha zaidi duniani. Mgahawa huu una muundo wake wa kipekee uliotokana na historia ya vita vya kwanza vya dunia katika eneo hilo la Afrika Mashariki. Ripota wetu Salma Mohamed amezuru mgahawa huo uliopo eneo la milima ya Taita katika mbuga maarufu ya Tsavo West. Tusikilize taarifa yake.
Moja ya vivutio vikubwa vya utalii duniani ni mkahawa huu wa Salt Lick, eneo la milima ya Taita karibu sana na pwani ya Kenya. Tunapowasili hapa, tunakutana na mandhari ya kipekee. Kwanza ni ubunifu wa ujenzi wa mkahawa huu katikati ya mbuga ya wanyama ya Taita Hills Sanctuary. Kando ya mgahawa huu ni kidimbwi cha maji, na hapa ndipo wanyama pori kama vile ndovu, nyati, pundamilia na hata simba huzuru kunywa maji yake. Hatua hii huwapa fursa wageni kuwatizama wanyama hawa kwa karibu zaidi, na miongoni mwao ni watalii kutoka mataifa mbalimbali.
It's been amazing, yeah. Everything's been very interesting and we've seen a lot of animals, so that was great as well.
Tumefurahishwa sana. Tumeona wanyama wengi. Tulichagua hoteli hii kutokana na kidimbwi hicho kuwaona wanyama kwa karibu.
We chose it because it was up on stilts.
Wanyama pori wakiwepo wanyama wadogo kama nyani na ndege wa angani hupendezwa sana na sehemu hii, hususan rutuba yake iliyo ladha ya chumvi, chimbuko la jina la mkahawa huu Salt Lick. Hapa wanatumia muda mwingi kunywa maji katika kidimbwi hiki ambacho huwepo kwa msimu. Kazi kubwa hapa ni kuhakikisha sehemu hii inakuwa na maji wakati wote, hata wakati wa kiangazi. Eneo la vilima ya Taita ni makao ya wanyamapori wengi na hutoa fursa kwa ziara za mbugani nyakati za mchana na usiku. Na haswa jua linapochomoza, wanyama nao huanza pilkapilka za siku.
Shida kubwa kabisa ni ile mito iliyokauka. At the moment, the rough estimate ni kwamba Tsavo imepoteza 80% of its streams, na kwa hivyo tukiendelea kwa rate hiyo kuonyesha kwenye miaka ingine 10 hawa wanyama watawapoteza, lakini si wanyama tu, hawa wananchi watashindwa kuishi. Activities za wananchi ndio zina kwa ukubwa sana zinaharibia mazingira, na ndio maana ukiangalia pahali ambako kunakuwa na community interference, management inakuwa poor ya ile ecosystem, alafu nakuta kwamba mazingira yanasambaratika kwa haraka sana.
Hii ni hoteli ya Sarova Salt Lick Lodge. Ni miongoni mwa hoteli zilizopigwa picha nyingi zaidi duniani. Kuna vidimbwi vya maji, kuna mchanga wa chumvi unaovutia wanyamapori. Watalii hufika katika sehemu hii kupata fursa ya kuona wanyamapori karibu sana. Salma Mohamed, VOA Mombasa.